Kuzifanyia kazi au hatutaki kuifanyia kazi imani, kuilipia gharama. Kuifanyia kazi na amelipia gharama. Lakini je, mimi na wewe tunafanyaje kuifuatilia hiyo imani, kuiona ina nguvu kiasi gani? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani yako usirahisishe. Kama Yesu angerahisisha hiyo imani, tusingekuwa mimi na wewe mahali hapa. Haleluya. Kwa sababu gani? Alimaanisha. Haleluya. Na kama alimaanisha kupitia imani ambayo anasema watoto wao, tunatakiwa kuifanyia kazi hii kwenye maisha yetu tena mara moja tu. Haleluya. Wakati mwingine kuifanyia hii kazi ni huu wakati ambao tumepewa. Haleluya. Inajengekaje? Kumbe imani inajengeka. Haleluya. Mwambie jirani yako imani inajengeka. Huwezi kuwa na imani au hujajenga. Ndio maana Mungu amesema tunahitaji misuli ya kujenga hiyo imani. Jenga hiyo imani kupitia misuli ya kiungu lazima ijengeke. Imani inajengeka. Imani inajengekaje? Anasema imani inajengeka ni kwa mapito unayopitia, ndipo imani inajengeka. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu hawataki kujengwa, kujengeka. Kumbe imani waga inajengeka. Bwana Yesu asifiwe. Yamkini ulikuwa hujui kwamba kumbe nimemwamini Yesu, lakini baada ya kumwamini Yesu kumbe kuna wakati nitajengwa. Haleluya. Na katika wakati ambao utajengwa lazima upitie maumivu, kwa sababu hutayaishi tena yale maisha uliyozoea ya kwenda mbele, kushoto, kulia, yani maisha ambayo hayana utaratibu. Tunapokaa kwenye kujengwa katika hii imani lazima tutapitia maumivu. Haleluya. Kuna vitu vingine vitakuwa vinaondolewa kwa sababu imani inajengwa. Haleluya. Mwambie jirani yako imani inajengwa asubuhi ya leo. Inawezekana kuna maisha uliyazoea. Ili neno linatuambia kwamba imani inajengeka. Lakini inajengekaje? Anasema kwamba inajengeka kwa mapito tunayopitia, ndipo imani inajengeka. Sasa nikwambie asubuhi ya leo, wewe unaoniangalia hapo nyumbani, tunapopitia kwenye hayo tunayopitia, ambapo Mungu anataka tupitie kusudi tuwe bora, ndipo pale tunaanza kulaumu kwamba oh, hawajanifanyia haki, wananionea sana. Bwana Yesu asifiwe. Hatukuonei. Labda wewe unaweza kumwambia Mungu ndo anakuonea, kwa sababu Mungu hapo yuko katika kukujenga. Haleluya. Hakuna anayekuonea. Kwa sababu gani? Imani iliyo bora lazima ijengwe, tena ijengwe kwenye mwamba. Haleluya. Kusudi uwe bora, umzalie Mungu matunda. Kwa hiyo unapopitia aina yoyote ya mapito, jua kwamba unajengwa. Haleluya. Na katika kujengwa kwako utamchukia hata Mungu, utachukia hata huduma, utachukia hata mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini akishamaliza kukujenga, ndipo sasa utampenda Mungu vizuri sana. Kwa sababu gani? Ile hali uliyokuwa unasikia kama roho inataka kutoka, sasa inakuwa imefanyaje? Imeachiliwa. Haleluya. Kwa sababu sasa unakuwa umejengeka, unakuwa msaada kwa mtu mwingine. Hiyo haijalishi umeokoka hujaokoka, lazima Mungu atakujenga, kwa sababu kuna tabia ambazo hutakuwa nazo kwa Mungu huku ukiendelea kumtumikia. Haleluya. Kwa sababu hizo tabia hazitampa Mungu utukufu. Haleluya. Kwa hiyo lazima Mungu akujenge mwenyewe, na tunajengwa na Mungu mwenyewe kwa sababu ya kusudi lake. Haleluya. Kuna kusudi Mungu ameliachilia kwenye kila mtu kwenye maisha yake, na hilo kusudi lazima lijengwe na Mungu mwenyewe, kwa sababu kuna maroho mengine tumearisi kwa baba zetu, bila kujengwa na Mungu kwa imani ya roho haziwezi kufanyaje? Haziwezi kupiga goti. Haleluya. Anasema hivi, kumbuka imani hujaribiwa kwa namna tofauti tofauti. Majaribu yanapokuja katika kujengwa, hizo imani zinapojaribiwa zinajaribiwa tofauti tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Mimi na wewe, kila mtu hapa ana majaribu yake katika kujengwa. Haleluya. Wewe utajaribiwa hivi, yule atajaribiwa vile, mimi nitajaribiwa hivi. Lakini hiyo yote ni kwa nini? Anatujenga kwa namna tofauti tofauti. Inawezekana unasema, mwenzangu, la kwangu limezidi. Kuna watu wengine wanataka wasaidiwe wanapojengwa majaribu yao. Haleluya. Kwa hakuna kusaidiwa.
Utajengwa wewe mwenyewe. Haleluya. Kuna wengine yani wanasema kabisa, mwenzangu hili limezidi, unaweza kunisaidia? Haleluya. Sasa nataka nikwambie wengine hutasaidiwa kwa sababu Mungu anashughulika na mtu mwenyewe katika hizo tabia. Haleluya. Watu watamwonaje Mungu kwenye maisha yako? Watu watamwonaje Mungu? Watamtukuza Mungu? Watamtukuza vipi Mungu kwenye maisha yako? Ni jinsi vile unavyojengwa na vile wewe mwenyewe kukubali kwamba Mungu, niko tayari. Unajua kuna tabia zingine lazima ujijue mwenyewe. Haleluya. Saa nyingine mimi hata sizijui, lakini wewe mwenyewe unazijua. Lakini zinahitaji Mungu akufanyie kazi aziondoe. Haleluya. Kinachotakiwa tu wewe ni kukubali. Haleluya. Mwambie jirani yako kuwa laini Mungu anapokujenga. Haleluya. Kuna wengine wamekuwa kama jiwe, Mungu anapotaka kuwajenga wameshainuka. Haleluya. Wengine anatupiga pasi. Mwambie jirani yako kubali kupigwa pasi. Lakini wengine wakiona moto mkali, kuna majaribu mengine tunapopitia, Mungu anapotutengeneza tunakimbia. Haleluya. Hata Yona, Bwana Yesu asifiwe, anasema kwamba majaribu ukamilisha mtu. Haleluya. Yaani wewe ukitaka kukamilishwa lazima ukamilishwe na haya majaribu. Yaani imani yako hiyo unasema nimemwamini Mungu jamani, Mungu anaweza, nimemuona Mungu mwenzenu. Sawa ndio, lakini kuna imani. Haleluya. Mwambie jirani yako itapimwa. Itapimwa. Muulize jirani yako umepimwa au umezoea Mungu? Sasa nataka nikwambie Mungu waga azoeleki. Utakapokuja kupimwa usitukasirikie. Haleluya. Kwa sababu anakutaka wewe uwe chombo chake. Haleluya. Mungu azoeleki, mzoea analetesha nini? Msuli wa kukujenga bora, akutumie vile ambavyo amekukusudia. Haleluya. Kwa hiyo majaribu ukamilisha mtu. Tukisoma kwenye Yakobo 1:24, mtumishi nisomee. Karamashintoromo ramakashintirianda na masika ramashanta ramakasika. Mungu anapoleta majaribu kwetu, kila mtu anamleta sawasawa na lile jaribu ambalo anaweza kufanyaje kulishinda. Haleluya. Usituambie kwamba hili jaribu ni kubwa sana, mimi siwezi kulishinda. Biblia inatuambia kwamba analileta lile ambalo wewe unaweza kulishinda. Unaposema nashindwa kustahimili, anasema anafanya njia. Haleluya. Anaweka mlango. Kwa sababu gani? Yeye ni Mungu anayetushindia. Haleluya.
Amen.
Soma mtumishi.
Yakobo sura ya kwanza mstari wa 24, nasoma katika jina la Yesu.
24.
Inasema, maana huye mara akasahau jinsi alivyo.
Haleluya. Kwa sababu gani? Majaribu ukamilisha mtu. Unaweza ukajiangalia hapo ulipo, lakini kuna wakati hutakuwa kama vile hivyo ulivyo. Unajiangalia afu unaondoka huyo unaenda zako, lakini kuna wakati utakuwa utakuwa bora zaidi. Lakini ukisoma katika wa Petro wa kwanza 1:67, nisomee mtumishi hapo. Petro wa kwanza 1:67.
Waraka wa kwanza wa Petro 1:20, sura ya kwanza mstari 27, nasoma katika jina la Yesu. Waraka wa kwanza Petro sura ya kwanza mstari wa 27.
Sura ya nani, waraka wa Petro wa kwanza sura ya kwanza 6:7. Sio 67, samahani.
Waraka wa kwanza Petro
Sura ya kwanza mstari wa 6 na wa 7.
basi nyenyekeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari,
Mstari wa 6 na wa 7. Petro wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 6 na wa 7.
ijapokuwa kwa sasa kwa kitambo kidogo, ikiwa ni lazima mmehuzunishwa kwa majaribu mbalimbali. Mstari wa 7, ikiwa ni kwamba kujaribiwa kwa imani yenu ambayo ina thamani kuu kuliko thawabu ipitayo, ijapokuwa hiyo hujaribiwa kwa moto, huonekana kuwa yenye sifa na utukufu na heshima katika kufunuliwa kwake Yesu Kristo.
Bwana Yesu asifiwe.
Petro wa kwanza sura ya kwanza 6 na 7 anasema mnafurahi sana wakati huo, ijapokuwa sasa kwa kitambo kidogo, ikiwa ni lazima, mmehuzunishwa kwa majaribu ya namna mbalimbali. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani yako, ni kweli nimehuzunishwa na majaribu mbalimbali. Majaribu yapo, lakini utayashinda kama utaifanyia kazi imani yako. Haleluya. 7 anasema ili kwamba kujaribiwa kwa imani yenu ambayo ina thamani kuu kuliko dhahabu ipoteayo, ijapokuwa hiyo hujaribiwa kwa moto, kuonekane kuwa kwenye sifa na utukufu na heshima katika kufunuliwa kwake Yesu Kristo. Haleluya. Kumbe imani tulionayo ni zaidi ya dhahabu. Bwana Yesu asifiwe. Hivi unajijua hapo ulipo kwamba hii imani ambayo tumeiamini ni zaidi ya dhahabu, na anasema itajaribiwa. Haleluya. Kwa hiyo wewe unapokuwa unajaribiwa, kwa hiyo imani yako ufurahie. Ndio maana akasema majaribu yanapokuja lazima tuyafurahie. Bwana Yesu asifiwe. Nani leo majaribu yakija na yafurahie? Haleluya. Hakuna anayeyafurahia, lakini Biblia imesema tuyafurahie yanapokuja. Kwa sababu gani? Yanatufanya bora, yanatufanya kuwa imara. Na ndipo Mungu anavyoweza kuwajibika na sisi. Mungu anawezaje kujua sisi kama tuko imara? Ni pale anapotupitisha kwenye majaribu. Tukimaliza majaribu ndipo tunaweza kufanyaje kuwa imara na kustahimili vitu. Haleluya. Kama hujajaribiwa wewe, sahau kustahimili. Haleluya. Haleluya. Tunajaribiwa kwa kusudi maalumu. Tuko duniani, kazi ni hii, kazi ni ina nguvu sana. Hii kazi inahitaji nguvu za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunapojaribiwa, Mungu anajivunia sisi kwamba ninao watu. Haleluya. Na tunaweza kuona Mungu, au ndipo watu wanaweza kumuona nani? Mungu. Haleluya. Lakini usiniambie kwamba mimi nimechoka na majaribu. Yaani hamna chochote kinachoendelea kwenye maisha yangu. Inategemea ulikuwa na tabia gani. Bwana Yesu asifiwe. Zile tabia kama zilikuwa sugu, yaani Mungu hata kuachilia mapema. Hakikisha amekusafisha. Ni sawa na kitu chochote ambacho kichafu kinaoshwa kupitia labda dodoki au stuliwaya. Haleluya. Kusudi kifanyaje? Kiwe bora na watu wakifanyaje? Wakifurahie. Haleluya. Kwa hiyo na sisi tunasafishwa kwa njia hiyo hiyo, tunapitia maumivu. Yaani saa nyingine unaweza ukasema kwamba hey, hao Mungu hakuna mtu mwingine ni mimi tu, maana nashughulikiwa mpaka nasikia kama roho yangu inataka kuondoka. Haleluya. Wewe ukiona hivyo ujue kwamba we ni mtu maalum. Haleluya. Haleluya. Usipende vitu vya kurahisisha, utakuwa bora. Haleluya. Acha Mungu ashughulike na moyo wako, acha Mungu ashughulike na maisha yako, kusudi baadaye watu waseme wow, tulikuwa tunamuona alikuwa anavyopitia, kwa sababu maisha yako yatakuwa ushuhuda, maisha yako yatakuwa yanaongea. Haleluya. Kwa hiyo ni muhimu sana imani tulionayo kuifanyia kazi kusudi Mungu atushindie. Ni pale tu wewe mwenyewe utakapokuwa umeitengeneza hiyo misuli. Bwana Yesu asifiwe. Karamashintoromoko sika. Anasema siku zote majaribu yanapokujia yanakuwa yameruhusiwa na Mungu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani yako, kumbe jaribu langu limeruhusiwa na Mungu mwenyewe. Mwambie jirani yako basi, mwangalie usoni. Maana saa nyingine unaweza ukatununia ukatusema kwamba sisi ndio tumesababisha hayo majaribu yako. Wewe hujaona mtu anachukia kila mtu akijua kwamba hali anayopitia ni sisi tumeisababisha. Bwana Yesu asifiwe. Pia asubuhi ya leo hakuna anayesababisha hiyo hali unayopitia, ni Mungu ameiruhusu. Bwana Yesu asifiwe. Ameiruhusu kwa kusudi. Haleluya. Anasema siku zote majaribu yanapokujia yanakuwa yameruhusiwa na Mungu mwenyewe, na kila jaribu lililoruhusiwa ni kiwango chako. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna kitu ambacho kijaja kwenye maisha yako ambacho Mungu hajakiruhusu kwa kiwango chako mwenyewe. Haleluya. Mwambie jirani yako, furahia majaribu, usitununie. Haleluya. Soma Wakorintho wa kwanza 10:13.
Jaribu halikuwapata ninyi isipokuwa lililo kawaida ya wanadamu, ila Mungu ni mwaminifu, Ambaye hatawaacha mjaribiwe kupita mwezavyo, lakini pamoja na lile jaribu atafanya mlango wa kutokea ili muweze kustahimili.
Wakorinto wa kwanza 10:13. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nitasoma Wakorinto wa kwanza 10:13.
Amen.
Nasema kwamba jaribu alikuwapata nyinyi isipokuwa lililo la kawaida ya wanadamu, ila Mungu ni mwaminifu ambaye hatawaacha mjaribiwe kupita mwezavyo, lakini pamoja na lile jaribu atafanya mlango wa kutokea ili muweze kustahimili. Unajua kwa sababu gani amesema hivi? Amesema hivi kusudi anapokuja tufanyaje? Tuyafurahie hayo majaribu, kwa sababu amesema hivyo akisema kwamba jaribu alikuwapata nyinyi isipokuwa lililo kawaida ya wanadamu. Yaani ni vitu vya kawaida, ni kanuni ya kiungu. Tukitaka kumwona Mungu, tukitaka kufurahia nguvu za Mungu, ni lazima tumfurahie nani? Tufurahie Mungu, tufurahie yale ambayo anatujaribu nayo. Haleluya. Anasema hivi, tofauti ya majaribu tunakuwa hatuna furaha. Ni kama wamama wajawazito ambao wanatarajia kwenda kujifungua muda sio mrefu. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani yako, jaribu limelinganishwa sawa na mama mjamzito. Kwa nini jaribu na sawa na mama mjamzito? Kwa sababu gani? Wakati mama mjamzito anapokwenda hospitalini kutaka kwenda kupata muujiza wa mtoto, anapitia haza kubwa, hana furaha, hana amani, anasikia kama roho inataka kutoka. Lakini mtoto akitoka, wow, Bwana Yesu asifiwe, kunakuwa na furaha. Na sisi ni hivyo hivyo katika ile hali tunayopitia, tunayojaribiwa nayo na Bwana, tunapitia maumivu, tunapitia saa nyingine unaweza ukahama mji, ukahama nchi, ukahama mtaa, ukahama nyumba kwa yale unayopitia. Ndio kawaida ya jaribu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu alijua kabisa kuna watu wengine sugu, kuna watu wengine wabishi, lakini tunapomwamini Mungu katika hali hiyo, lazima imani zifanyiwe kazi. Haleluya. Shetani na shetani alitumia imani yake hiyo hiyo, na sisi tukamtumikia kwa bidii. Mungu anapoiachilia hiyo imani kwenye maisha yetu, anaanza kwanza mwenyewe kuwajibika kututengeneza, kuijenga, na mwishowe tunafanyaje? Tunasimama imara na sisi tunakuwa bora na kumtumikia. Haleluya.
Nasoma Warumi sura ya 5 mstari wa 3 na 4. Nasoma katika jina la Yesu. Nasoma katika jina la Yesu.
Haleluya.
Kwanza mstari wa 3, wala si hivyo tu, ila mfurahi katika dhiki pia. Ila mfurahi katika dhiki.
Pia mkijua ya kuwa dhiki kazi yake ni kuleta zaburi. Haleluya. Kumbe tunatakiwa kufurahi katika dhiki pia. Na katika hiyo dhiki pia Mungu anasema kazi ya dhiki ni kuleta zaburi. Na anasema kazi ya zaburi ni udhabiti wa moyo, na kazi ya udhabiti wa moyo ni tumaini. Kwa hiyo katika hayo yote Mungu waga anafanyaje? Anaturahisishia kazi yake ndani ya maisha yetu na kuachilia tumaini. Ndipo pale mimi na wewe sasa tukishafanywa imara, tuna tumaini kwa Mungu, tunamtumainia Mungu. Haleluya. Kwa sababu gani? Zaburi imeleta kuwa imara na imeleta kuwa tumaini. Haleluya. Na tumaini haya, okay. Ili kujenga misuli ya imani kunahitaji mazoezi. Majaribu yanaruhusiwa ili kutujengea stamina ya kuendelea kumwamini Mungu. Kumbe majaribu yanapokuja yanatujengea stamina ya nini? Ya kuendelea kumwamini Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu katika kukupitisha atakupitisha, na mwishowe Mungu atakuonekania. Lile ulilokuwa unapitia atakushindia. Bwana Yesu asifiwe. Na akikushindia lile, hata siku nyingine, hatua nyingine pitia nyuma, kwa sababu kama kile cha nyuma ulipitia na ukamwona Mungu akakushindia, hata unachopitia sasa hivi lazima Mungu akuonekanie. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwambie jirani yako, hata unachopitia sasa hivi Mungu atakuonekania.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Anasema majaribu pekee Majaribu peke yake ndiyo yanayojenga misuli ya imani katika kumwamini Mungu kama yupo. Yaani kama sababu ya kumwamini Mungu, tunamwamini wa nini? Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana kuna majaribu. Yale majaribu tunayopishana nayo, tunakutana nayo, ndipo Mungu tunatakiwa tumwamini. Kama uliepushwa ajali, ulitaka kufa, lakini ulisema he, kama si Mungu aliyeniepusha ningekuwa nimekufa. Kwa hiyo pale alikuwa ni Mungu aliyekufanyaje? Aliyekupigania katika hilo jaribu. Haleluya. Kwa hiyo kuna vitu vingi Mungu ametupigania kwa kutupigania, kuepusha navyo, lakini tukapitia nini? Imani, kumwamini kwamba yule ni Mungu aliyenivusha pale. Hivi unafikiri hata wananilii wale wana wa Israeli ilikuwa ni rahisi kwao kama wasingejaribiwa? Kwa sababu wale walikuwa wanatoka ng'ambo moja kwenda ng'ambo nyingine. Lakini nataka nikwambie, walijaribiwa. Mungu aliwatoa katika nchi ya Misri. Haleluya.
Amen.
Katika nchi ya Misri alipotaka kuwatoa, wakati Musa anawabeba na kuwapeleka katika ile nchi ambayo Mungu amewaahidi. Pia nyuma maadui wanakuja. Haleluya. Na mbele kuna bahari ya Shamu. Unafanyaje kwa akili ya kawaida? Pale ilihitajika imani. Haleluya. Na imani pekee katika maisha tunayokutana nayo ni ya Mungu pekee ndiyo inayohitajika kwenye maisha yetu. Walivyomhitaji Mungu kwa imani, Musa aliambiwa una nini mkononi? Akamwambia Mungu, mimi nina fimbo tu. Alitaka Mungu amhurumie, lakini Mungu akamwambia songa mbele. Na asubuhi ya leo nakwambia songa mbele kwa hayo unayoyapitia. Haleluya. Mungu atafanya njia mbele ya safari. Haleluya. Wana wa Misri Mungu alifanya njia mbele ya safari. Pale Mungu alipomwambia hiyo fimbo hiyo hiyo nyoosha, kusudi Mungu afanye njia. Kwa hiyo hali unayopitia hiyo kwa maana kusudi Mungu afanye nini? Njia. Haleluya. Kwa hiyo alipofanya njia kwa ile imani, Mungu aligawanya ile bahari ya Shamu na wana wa Israeli wakafanyaje? Wakapita. Haleluya. Nataka nikwambie asubuhi ya leo, Mungu anafanya njia kwenye hayo unayoyapitia. Haleluya. Anasema hao maadui unaowaona leo hutawaona tena, maana wataenda kuzamishwa kwenye kilindi cha bahari. Haleluya. Asubuhi ya leo Wamisri walipopita kwenye ile bahari, haleluya, maadui hawakukata tamaa. Mwambie hivi jirani yako, shetani waga akatagi tamaa, atakufuatilia mpaka chumbani, mpaka kwenye maombi. Haleluya. Ukumbuke hawa ni watoto wa Mungu kama wewe ulivyo leo. Walifuatiliwa mpaka katikati ya bahari, lakini ashukuriwe Mungu, aliachilia nguvu ikawameza. Haleluya. Na asubuhi ya leo maadui zako wote Mungu ataachilia nguvu itawameza. Wale wa Misri walivyokuwa wanapita, walienda kumtukuza Mungu ng'ambo ya pili, kwa sababu waliona ukuu wa Mungu. Haleluya. Hivyo hii bahari tunapitaje hapa? Na wakaanza kupiga kelele, wakaanza kumlaumu Mungu na Musa. Wewe Musa, kwa nini umetutoa kule? Ungetuacha kule, tunapitaje hapa? Angalia na hao wako nyuma wanatufuatilia. Sasa si watatuua hapa? Hawakumjua Mungu anayemtumikia. Haleluya. Sasa ninakwambia asubuhi ya leo, nataka ujue kwamba Mungu unayemtumikia ni Mungu mkuu. Haijalishi unayoyapitia. Amesema atakuwa adui wa maadui zako. Tuliwaona Wamisri walivyocharazwa pale kwenye bahari ya Shamu. Haleluya. Walivyopita tu wana wa Israeli, na Wamisri wakajua kwamba na wao wana Mungu. Haleluya. Walivyopita tu bahari ikawa imerudi. Haleluya. Tena ilirudi kwa kasi, sio kama vile ilivyogawanyika kwa wana wa Israeli wakapita. Haleluya. Ilirudi kwa nguvu ya ajabu. Na wana wa Israeli na wana wa Misri wote walifanyaje? Na majeshi yote wakazamishwa, wakawa wameelea kwenye bahari. Mungu akawaambia, waangalieni hao maadui, hamtawaona leo. Asubuhi ya leo nataka nikuambie, ni maadui gani wanakusumbua? Magonjwa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ni maadui gani wanakusumbua? Mizimu. Mungu ataizamisha kwenye bahari ya Shamu asubuhi ya leo. Haleluya. Imani tulionayo lazima ipimwe. Imani ya Wamisri kwa Waisraeli na Waisraeli kwa Wamisri ilipimwa. Haleluya. Lakini tunaangalia kwamba imani wa Mungu ilikuwa hai tofauti na ile ya Wamisri, kama nilivyokufundisha kule mwanzo kwamba imani ziko nyingi, lakini wale walikuwa na imani wakiamini kwamba watawapata wana wa Israeli, lakini hawakuwapata kwa sababu imani yao ni feki. Haleluya. Mwambie jirani yako, imani ya shetani ni feki, haina uzima wa milele, lakini imani ya Mungu ni original.
Ina uzima wa milele. Imani ya Mungu imebeba umilele. Haleluya. Amina. Haleluya. Anasema usitafute njia za mkato, itakugharimu. Lazima uifanyie imani yako kazi. Tumeona leo watu wanatafuta njia za mkato kwenye imani ambayo wameiamini. Mtu ameokoka leo anataka kufanyia imani urahisi kama anavyotumia hii simu. Bwana Yesu asifiwe. Anataka kutumia imani kama kurusha simu kwenda kwenye WhatsApp ya mtu mwingine. Imani ya Mungu haiko hivyo. Haleluya. Anasema usitafute njia za mkato, itakugharimu. Tumetafuta njia nyingi za mkato katika kumwamini Mungu. Haleluya. Tunamwamini Mungu kwa njia inayostahili, kwa neno lake tu ndipo tunaweza kumwamini Mungu na nguvu zake. Haleluya. Nje ya hapo tunakuwa tunasombwa na kutupwa huku na kule. Haleluya. Tunakuwa kama watoto wachanga, lakini hatutakiwi kuwa watoto wachanga kwa imani hii ambayo tumeiamini. Uchanga uwaga unaishaga, una kikomo, una wakati wake. Haleluya. Lakini baada hapo tunakuwa watu wazima, na tukitaka kuwa watu wazima tunatakiwa tufanyaje? Tuwe na misuli. Haleluya. Huyu mwanamke alienda moja kwa moja kwa Yesu. Yesu alizungukwa na mamilioni ya watu. Bwana Yesu asifiwe. Walimzingira huku na kule, lakini yeye alijipa moyo akasema, nikigusa tu pindo nitamwona. Haleluya. Nitamwona Yesu na nitaona nguvu ya Mungu. Kwa hiyo asubuhi ya leo lazima ujifunze kupenya, haleluya, katika imani ambayo Mungu ameachilia kwenye maisha yetu. Unataka umuone Mungu kwenye maeneo gani? Simama na hii imani. Gusa pindo la Yesu asubuhi ya leo. Mungu utamuona kwenye kila maeneo. Haijalishi ugonjwa unaopitia, iwe kansa, iwe kisukari, iwe mwili kuuma, viuno, viungo, lakini kuna nguvu ya haijalishi itachukua muda gani, lakini wewe amini tu. Haleluya. Ndipo inapokuzalia matunda. Usiseme tu mimi naamini, mimi nimeshaamini, mtumishi akisema itafanyika. Kumbe kuna wakati imani matendo katika kuifanyia kazi. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anataka mahusiano na sisi kusudi afanye vitu kwenye maisha yetu kupitia hii imani. Haleluya. Hata alipoumba dunia, mbingu na nchi, kuna vitu ambavyo Mungu alihitaji kuwa na.
Kwa nini unamtumikia Musa? Kwa nini umekuja kutuua? Lakini Musa akapewa jukumu la kupiga ule mwamba uweze kutoa maji. Na Musa